Leo asubuhi nchini Kenya pale kulikuwa na maneno ambayo yanaendelea bana, baada ya Jua Kali kusema kwamba yes, Njuguna au Njugush ni mshikaji wake, lakini to be honest sio mchekeshaji mzuri. Yani okay, Njugush ni boy wangu but hakuna comedy hapo, not fun at all. Unajua Njuguna alifanya sold out kule Australia alipokuwa na mke wake, ambapo ilikuwa ni story ambayo imetrend na nini. Sasa nafikiri Jua Kali alikuwa kama hajaona kitu kikubwa sana au kizuri ambacho alikuwa amekifanya Njuguna na mke wake kule kwenye show yao. So akasema I always talk to Butita sana. Butita anajua anasema statements zangu za stand up. Stand up ni art form, you need to study it, you need to study it fully before ujirushe ndani. Ni art form moja very clear. Anasema ni art form moja very clear, very wit, si ya kila mtu. I feel about, yani hivyo ni kama mwisho akamaliza kwa kusema Njugush ni boy wangu, but akacheka sana afu akasema hakuna comedy hapo, not fun at all. Unaona? So watu wakaja juu, watu wakasema amedharau. Nikaona BN ye akasema Njugush ako sawa tu, I have nothing but respect for this man and his wife, legacy over everything. Kwa hiyo kila mtu walikuwa wanaisema hii show yao ya Australia ambayo walifanya makubwa na mke wake, walifanya sold out. So Jua Kali ni kama akawa anakuja kusema kwamba huyu hayuko sawa. Yes, I am fan of him, like he's my boy, lakini hii hapa hamna comedy at all. It's not fun, it's not fun. So yeah, hapa amekuja kuclarify kwamba amekosea na nini, ameomba msamaha. Na Jua Kali bana yameona isiwe tabu, mambo yasije yakawa mengi alafu nikaanza kuonekana kama mbaya na nini, wacha niombe msamaha, mambo zingine zipite tuendelee, unajua zile. So yeah, ameandika ujumbe mrefu sana hapa. Wacha nikusomee kila alichokiandika Jua Kali kama ku apologize kwa kila alichokuwa amekisema kuhusiana na Njuguna. Jua Kali ameandika kupitia Twitter, ameandika hivi: nimekuwa a huge fan of stand-up comedy as an art form ever since nione the great Richard Pryor kwa ma video tapes. Hii ni kitambo. Then Eddie Murphy came along, killed it on the stand-up stage. Afu anasema kuna similarities mob, but now the difference between musician and stand-up comedy ni sisi wanamuziki, we create the content mara moja and we can perform it on stage hundreds of times, but with comedians you have to be constantly creating, cause ukirudia joke mara mbili si joke tena. Anasema stand-up comedy has to give a huge team of dope writers and special ikuwe na structure. Example of dope writers wale na wajua ni YY na Butita. Alafu kwenye mabano akaweka I am the one who encouraged Eddie Butita to do 1 hour special when we were on flight to Dubai a few years back. Ku create content ya 1 hour constantly si rahisi, lazima ukuwe na team noma karibu. Stand-up comedian should be very clever, wit and think jokes on the fly to engage the crowd and also have a certainly swagger kwa stage. Kujirusha kwa hii art form, you should start the greatest kama the king of comedy kwanza, Bernie Mac, kama the okay, Ben Mac, Steve Harvey, Martin Lawrence, Jamie Foxx na Dave Chappelle. Wale ni the best kwa stage. Stand-up comedy should always tell stories, I mean story za mtaa. Hizo stories will forever remain king. Na msiogope kutumia curse words. Hii ndio raha ya stand up sasa. I mean, hii ndio raha ya stand up sasa. Wacha nisibonge mob. I will big up all the comedians pushing the art form, etc. The comedy riots. Fana, anasema fans wa Njugush na Njugush poleni sana kama hiyo tweet, I mean, kama hii tweet ili come out harsh.
Si, hiyo haikuwa intention. Napenda skits za Njugush. Ni fire, akaweka moto hapo. So hapa anawaomba pole. Kenya ni samahani by the way. Si huku Tanzania tunatumia kama samahani, wao wanasema pole. So usije ukasema pole, oh, tena nawapa pole tena, imekuwaje hii? Though najua kuna Wakenya hapa wanaelewa, lakini kwa wewe mbongo ina maana ya samahani. Ni vile tu stand up ni ball game engine noma, but pole pole with practice Njugush will become one of the greatest. Let's come together. Stand up ni art form, inataka passion na a lot of resources kama tu music industry, but done right hapo kuna dou kuruka. If we put our heads together tutatoboa. Have a good day watu wangu. Oh yes, that's Jua Kali. Ameomba msamaha bana. Unajua asubuhi kulikuwa kuna trend mavitu, lakini ndo hivyo sasa hivi ameomba msamaha. And we good, we good. Kuna chochote drop your comment there. But tuache hapo. Though Rais wa Kenya William Ruto anamrecognize Njuguna kama comedian bora sana, yani mnoma sana, lakini kwa Jua Kali anasema aendelee ku practice atafika kwenye ule uking. All in all, na kuachia uwanja wa comment. Bye.